Wakuu wa Umoja wa Mataifa na Muungano wa Afrika wametoa wito kwa Kenya kudumisha amani nchi hiyo inapoelekea katika uchaguzi ambao umeratibiwa kufanyika Oktoba 26. Kuna hali ya wasiwasi kufuatia kiongozi wa upinzani Raila Odinga kujiondoa katika uchaguzi, badala yake akaitisha maandamano. Antonio Guterres na Moussa Faki wataka pande zote za kisiasa kuepusha ghasia na polisi kujizuia. Wakati huo huo, amri imetolewa ya kukamatwa na kushtakiwa kwa dadake Raila Odinga kwa kuchochea fujo. Karatasi za kura zimeanza kuwasili nchini humo. Waziri Mkuu wa Japan Shinzo Abe apata ushindi mkubwa katika uchaguzi wa ubunge. Muungano wa chama chake watarajiwa kupata theluthi mbili za viti bungeni. Tayari Abe amesema atafanyia marekebisho katiba ya nchi inayoyazuia majeshi ya Japan kushiriki vita vya nje na kwamba atashughulikia kitisho cha Korea Kaskazini. Rais wa Catalonia Carles Puigdemont atakutana na wakuu wa vyama vingine kuamua hatua ya kuchukua ya kushinikiza kujitenga. Uhispania imetishia kuipokonya Catalonia mamlaka yake ya ndani kama njia ya kuzuia kitisho cha jimbo hilo kujitenga. Ufilipino imesema majeshi yake yamewashinda waasi wa Kiislamu katika mji wa Marawi kusini mwa nchi hiyo. Wapiganaji wanaolisaidia kundi la IS waliudhibiti mji huo miezi 5 iliyopita, hali iliyoitumbukiza Ufilipino katika mzozo mbaya wa kiusalama. Na Umoja wa Mataifa waandaa mkutano wa kuchanga fedha kuwasaidia takriban wa Rohingya Waislamu 600,000 ambao ni wakimbizi nchini Bangladesh. Umoja wa Mataifa wahitaji dola milioni 300 kusuluhisha mzozo huo. Wakimbizi wamekuwa wakitoka Myanmar tangu Agosti mwaka huu.